Makofi mengi na vigelegele. Mheshimiwa Rais, tunaomba tuendelee kusimama ili tuweze kuimba wimbo wa Solidarity.
Mshikamano kwa wafanyakazi sasa watajiandaa kuimba ule wimbo wa mshikamano. Naona rais anaongoza kushikana kwa pamoja. Tusikie maneno ya wimbo huu wa mshikamano.
Makofi mengi na vigelegele. Naomba tukae.
Wimbo maalum kabisa kwa wafanyakazi kudhihirisha mshikamano miongoni mwao, wimbo ambao umekuwa ukiimbwa hasa pale ambako kumekuwa kuna matatizo miongoni mwa wafanyakazi. Nakumbuka nyimbo hizi tulikuwa tukiimba sana wakati tukiwa chuo kule chuo kikuu cha Dar es Salaam, wakati mambo hajakaa sawa bin sawia. Na kwa mujibu wa ratiba Charles, baada ya hapo sasa utakuja ni ule wakati wa kutambulisha wageni.
Utambulisho wa wageni na katibu mkuu wa TUCTA Nicholas Mgaya ndio kwa mujibu wa ratiba ataanza, halafu atafuatiwa na mkuu wa mkoa wa Dodoma Jordan Rugimbana. Hebu tusikilize utaratibu, maana utakuwa ukiendelea.
Dodoma oye! Mei Mosi oye! Sasa hii ya Mheshimiwa Rais tutaikata kidogo. Mheshimiwa Rais hoye! Hii ni miondoko ya Kikuria. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa ni wakati wa utambulisho. Nimwombe Katibu Mkuu wa TUCTA Bwana Nicholas Mgaya aweze kuifanya kazi ya utambulisho
Na mtazamaji, sasa katibu mkuu wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi Nicholas Mgaya anapata nafasi ya kutoa utambulisho kwa wageni, na ndio hivyo tena kama unavyoona. Na tumsikilize.
kazi, na hakika katibu mkuu anaingia kazini kuianza kazi yake.
Shikamano. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bwana, naomba nichukue nafasi hii kutoa utambulisho kwa wale tuliowaalika. Lakini nianze kwanza nyumbani kwangu kwa maana ya viongozi wa vyama vya wafanyakazi. Nitamtambulisha Rais wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania, ndugu Gratian Mukoba. Nimtambulishe makamu wa rais wa TUCTA ambaye ni Bi Notburga Maskini. Nimtambulishe vile vile naibu katibu mkuu wa shirikisho hili la vyama vya wafanyakazi Tanzania TUCTA, ndugu Hezron Kaaya. Mheshimiwa Rais, ninapenda niwatambulishe kwa pamoja wenye viti na makatibu wakuu na wajumbe wa kamati ya utendaji ya TUCTA ambao wamekaa nyuma yako. Naomba msimame kwa pamoja. Mheshimiwa Rais, leo tumebahatika kuwa na naibu katibu mkuu wa Muungano wa Vyama vya Wafanyakazi Duniani wenye makao yake makuu huko Brussels, Ubelgiji. Huyu ni Mwafrika ambaye anawakilisha roho zetu kule, si mwingine ni Bwana Wellington Chibebe, raia wa Zimbabwe. Mheshimiwa Rais, tunaye pia mwenyekiti wa chama cha waajiri. Hawa ni watu ambao huwa tunawadai mishahara, lakini ni wenzetu. Si mwingine ambaye pia ni mbunge, huyu ni Bwana Almas Maige. Mheshimiwa Almas Maige. Mheshimiwa Rais, tunaye mkurugenzi mtendaji wa chama cha waajiri Tanzania, Dr. Aggrey Mlimuka. Mheshimiwa Rais, huwa tunamwalika jaji mkuu, lakini safari hii amewakilishwa na jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu ya Dodoma, Mheshimiwa Jaji Kwariko. Vile vile tunamwalika jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Division ya kazi, ambayo ndio inaangalia kesi za wafanyakazi wanapokuwa na matatizo. Na leo amekuja Mheshimiwa Jaji Mipawa akimwakilisha jaji mfawidhi. Mheshimiwa Rais, tumetoa vile vile mwaliko kwa spika wa Bunge. Naomba nitambue kuweko kwa Dr. Tulia Ackson, naibu spika wa Bunge, akimwakilisha spika. Mheshimiwa Rais, tuna kawaida ya kualika vyama vyote vya siasa, hasa vile ambavyo vina wabunge bungeni, kwa sababu tunapokuwa na matatizo yetu au miswada huwa wanatusaidia sana, miswada inayohusu haki za wafanyakazi. Nitambue kuweko kwa makamu mwenyekiti wa taifa wa CCM Bwana Philip Mangula. Mheshimiwa Rais, nitambue vile vile kuweko kwa katibu mkuu kiongozi Injinia John Kijazi. Nitambue kuweko kwa mwanasheria mkuu wa serikali ndugu Masaju. Mheshimiwa Rais, tumeialika kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria. Hii ni kamati ambayo inaangalia masuala yanayohusu wafanyakazi kule bungeni. Ningeomba kwa pamoja wabunge mliopo wa kamati hii, naomba msimame. Mheshimiwa Rais, tumewaalika vile vile mawaziri. Nataka nikuarifu kwamba mawaziri wote wa baraza lako tuliwaandikia barua ya kualika kuja kwenye sherehe hii. Kwa hiyo wengi ni wapya, lakini ningeomba wasimame kwa pamoja ili watu waone. Pamoja na manaibu.
Mheshimiwa Rais, tunaye mkurugenzi wa Shirika la Kazi Duniani ILO kanda ya Afrika Mashariki inayojumuisha Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi, Bi Mere Kawar. Yeye ni raia wa Jordan. Mheshimiwa Rais, naomba nimsimamie hapo, nimpishe mkuu wa mkoa kama kuna utambulisho mwingine wote amalizie. Asante.
Asante sana, tumpigie makofi mengi sana ndugu Mgaya. Mheshimiwa Rais, katika orodha ya watu wa kutambulishwa tunao makatibu wakuu wakiongozwa na katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu anahusika na mambo ya kazi ndugu Shitinde. Makatibu wakuu wote mlioko hapa naomba msimame tafadhali. Lakini pia tuna makatibu tawala waliopo, viongozi wa dini na wazee, baraza la wazee Dodoma wakiongozwa na Baba Job Lusinde. Wazee, naomba tuwashangilie wazee wetu. Wakuu wa wilaya, naomba wakuu wa taasisi zote na vyuo vikuu kwa pamoja, naomba msimame tafadhali. Mheshimiwa Rais, nitaiacha tu meza, lakini tunaye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma Alhaji Adamu Mkimbisa na mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki, naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Luhwavi popote alipo, mstahiki meya wa manispaa ya Dodoma, waheshimiwa madiwani wote naomba mlioko msimame. Lakini kwenye ofisi yetu ya ofisi ya waziri mkuu anayo nafasi yake, lakini vema mkatambua uwepo wa Mheshimiwa Jenista Mhagama, mbunge ambaye ndiye waziri wa nchi mwenye dhamana ya tukio hili leo. Kadhalika yuko naibu waziri wake, kwa maana ndio kazi yao leo, Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde na mbunge wa Dodoma mjini. Sasa wengine wanataka niseme mheshimiwa mwanangu, hapana. Najua mlikuwa mnasubiri hilo. Anaogopa nisije nikatumbuliwe jipu hapa. Mheshimiwa Rais, pamoja na kamati yako ya bunge, lakini tunao waheshimiwa wabunge wote wako kulia kushoto kwangu. Naomba waheshimiwa wabunge wote msimame tafadhali, msalimie Mheshimiwa Rais. Tuwapigie makofi mengi sana. Basi endapo tutakuwa tumemsahau yoyote kati yetu, tutaendelea kufanya hiyo kazi, lakini washukuruni sana wote. Mheshimiwa Rais, sasa naomba tupate burudani kabla.